Yes, mwanafamilia wa JM Media, leo ni siku poa sana. Bana, nakuletea leo tetesi ya usajili ambao inaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Bana, ifahamike Prince Dube, mchezaji aliyekuwa mchezaji wa Azam, yes, amekuwa kwenye kesi ya kuhusu mambo ya sajili na waajiri wake Azam. Ifahamike Prince Dube mechi kadhaa hajacheza mechi za mwisho za hivi karibuni, akitaka kushindikiza kuondoka kwenye klabu hiyo kwenda kuangalia chance kwenye klabu zingine. Sasa kulikuwa na kesi ambayo ilikuwa inaendeshwa na klabu ya Azam na ikimhusisha yeye Prince Dube kwa kutoitumikia klabu yake wakati iko tayari ndani ya mkataba. So kesi hii bwana, Azam wameshinda na hatima ya Prince Dube iko kwenye mikono ya Azam. Na Azam wana option mbili. Option ya kwanza, Prince Dube amalize mkataba wake. Option ya pili, wamuuze kwenye klabu ambao wao watataka, sio yeye anapotaka. Mpaka sasa klabu ambao imegonga milango kwa mchezaji huyu ni Simba, Simba Sports Club. Wamegonga milango kuitaka saini ya mchezaji huyu, japo hapo awali ilikuwa inafahamika kwamba Yanga wanamchukua huyu mchezaji, yes, wako mbioni kumsajili, lakini hadi sasa hawajakaa mezani na klabu ya Azam kuweza kunyaka saini ya mchezaji huu. So officially team klabu ya Simba ndo wameshaweza kukaa mezani na uongozi wa Azam kuweza kumchukua huyu mchezaji, lakini kwake Prince Dube anavyoonyesha hahitaji kwenda kuitumikia klabu yoyote zaidi ya klabu ya Yanga. So info ndo hiyo ya kumhusu Prince Dube. Ngoja tusubiri tuone nani atawini kwenye hili. Bana, ulikuwa na mimi John Michongo. Bye bye.